Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa unayefuatilia mafundisho katika chaneli yetu ya Mikono ya Kristo, basi leo tutaenda kuomba maombi ya kufungua tumbo la uzao au kizazi. Yamkini unapitia changamoto ya uzao kwa sababu tu yamkini adui alichungulia akajua ya kwamba ndani ya tumbo lako kuna watoto watakaozaliwa, watazaliwa viongozi wakubwa. Ndani ya tumbo lako watazaliwa watoto ambao watakuwa ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo adui alipochungulia akatambua hayo, akafunga tumbo. Basi kabla ya kuendelea, tunaomba kwanza tusome kitabu cha Waamuzi. Pamoja na kwamba adui anafunga, lakini Mungu anaposimama anaondoa kila kifungo chochote. Majira ya Bwana yanapotimia, Mungu anafanya kila alichokikusudia kwa yule mtu. Kitabu cha Waamuzi sura ya 13 kuanzia mstari wa 2 na wa 3 anasema, palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama wewe sasa utasa huzai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi watu wanasema nini, haijalishi historia inasema nini, lakini Mungu anaposimama, haijalishi walikusema nini, haijalishi walikujua kwamba wewe ni mtu aina fulani, lakini Mungu anasimama. Mungu anatuma malaika kwenda katika familia ya Manoa, na malaika anakutana na mke wake Manoa, anampa hii habari ya kwamba atazaa mtoto. Majira ya Bwana yanapotimia, hakuna anayeweza kuzuia. Majira ya Bwana yanapotimia, hakuna anayeweza kuzuia tena. Na leo tutaenda kuomba Bwana afungue tumbo la uzao na viuno Bwana akavifungue, ili kila ambacho Mungu alikikusudia kwako kupitia watoto kiweze kutimia. Na tukija kusoma kuna kwa haraka haraka, kuja kuangalia kitabu cha Mwanzo ile sura ya 11 na ile aya 30, tunaona mke wake Ibrahimu ambaye anaitwa Sarai alikuwa na changamoto, alikuwa hana mtoto, lakini pamoja na uzee wake Mungu alimpatia mtoto. Lakini pia ukirejea tena kitabu hicho cha Mwanzo sura ya 25 na mstari wa 21, tunaona mke wake na Isaka ambaye ni Rebeka alipitia changamoto, lakini Mungu alimpatia mtoto. Na ukija kusoma tena kitabu cha Samueli wa kwanza, tunaona Hana anapata mtoto. Hana anapata mtoto. Na tukija kurejea kwenye kitabu cha Luka, kitabu cha Luka tukisoma kitabu cha Luka ile sura ya kwanza na ule mstari wa 7 Na ule mstari wa 36 anasema hivi, nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana. Maana yake kwamba hawa walikuwa hawana watoto. Elizabeti pamoja na mume wake Zekaria walikuwa hawana watoto, na wanasema kwa sababu Elizabeti alikuwa tasa, nao walikuwa wazee. Sasa majira ya Bwana yanapotimia, hakuna anayeweza kuzuia. Haijalishi walizuia, haijalishi walizuia kwamba usipate mtoto, lakini majira ya Bwana yanapotimia, Mungu anafungua tumbo. Na ukisoma ule mstari wa 36 anasema hivi, tena tazama jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa. Maana yake kwamba Mungu anajaribu kuonesha kwamba hakuna jambo lolote la kumshinda Mungu. Haijalishi watu wanasema nini, haijalishi watu wanasema nini kuhusu habari zako. Majira ya Bwana yanapotimia, hakuna anayeweza kuzuia. Yamkini upo, saa zingine ni baba, saa zingine ni mama, unapitia changamoto. Saa zingine ndugu jamaa wanakuita majina ambayo hayafai. Lakini kwa habari njema, leo tutaenda kuomba, tutaenda kuomba na Bwana akafungue hilo tumbo, na Bwana akalifungue hilo tumbo. Haijalishi adui alifunga, adui alizuia. Na neno la Bwana nasema adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Haijalishi ndani ya ukoo, ndani ya familia, ndani ya jamii unayoishi, walitambua kile ambacho kipo ndani ya tumbo lako, wakakufunga, wakakuzuia kwamba usiweze kupata mtoto. Lakini kwa habari njema, majira ya Bwana yanapotimia, hakuna anayeweza kuzuia. Mungu hashindwi na chochote. Kama aliweza kumpatia mtoto Sara ambaye alikuwa anaitwa Sarai na alikuwa mzee, alimpatia. Na kama aliweza kumpatia Manoa mtoto, na wewe atakupatia pia. Kama aliweza kumpatia Hana, na wewe atakupatia. Elizabeth na Zakaria walikuwa ni wazee, walipata mtoto kwa sababu majira ya Bwana yanapotimia hakuna anayeweza kuzuia. Amini hivyo, hakuna anayeweza kuzuia. Na tutakapoenda kwenye maombi, tutakapoingia kwenye maombi, basi hebu andaa kabisa, andaa moyo wako, andaa moyo wako. Neno la Mungu nasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu ni la Mungu. Kwa hiyo tunapoingia kwenye maombi, amini kabisa Mungu anakusikia na Mungu anakuona, hajakuacha, na Mungu atakufungua. Hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Yote yanawezekana. Yanawezekana kwa sababu unamwamini. Unamwamini. Basi tutasoma kitabu cha Kutoka ili tuweze kuingia kwenye maombi. Kitabu cha Kutoka sura 23 na ule mstari wa 26 anasema hivi: hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Nitarudia, anasema hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa Katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Mungu anaahidi watu wake kwamba hapata kuwa na mtu mwenye kuharibu. Yamkini ndani ya ndoa au kadiri unapofanya bidii ya kupata mtoto unashangaa mimba imeharibika. Kumbe adui anazuia ili usiweze kupata mtoto. Na anasema hapata kuwa na mtu anayeharibu wala aliyetasa. Kwa hiyo basi tunaenda kumwomba Mungu kupitia neno lake hili ambalo ameliachilia tupate kulielewa na tupate kuamini ya kwamba Mungu anaweza yote. Hakuna la kumshinda Mungu. Basi nikualike sasa, nikualike uandae moyo wako sasa tuingie kwenye maombi. Na tunapoingia kwenye maombi, hebu jiachie tu mbele za Bwana. Jiachie tu mbele za Bwana ili Mungu aweze kuondoa hicho kizuizi na Mungu aweze kufungua hilo tumbo. Na tutakapokuwa tunaomba kwa upande wa kina mama, utashika tu tumbo lako. Utashika tumbo lako, na upande wa kina baba utashika kiuno chako. Ili basi tunapoenda kuomba, Yesu mwenyewe kupitia mkono wako atakuhudumia na atakufungua. Basi nikualike, fumba macho yako sasa ili tuweze kuingia kwenye maombi. Lakini tunapoingia kwenye maombi, ukumbuke mstari tunaosimamia ni kitabu cha Kutoka sura 23 na ile mstari wa 26. Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Maana kwamba hili ni neno ambalo Mungu ameiachilia kwa watu wake. Kwa hiyo tunaenda mbele za Bwana kumkumbusha ili Bwana sasa aweze kuondoa kila kizuizi. Haijalishi ni nani alifunga hilo tumbo, alishikilia, akazuia, akatoa na sadaka. Haijalishi ni sadaka za fedha, haijalishi ni sadaka za damu, akatamka na maneno ya kwamba huyu tumemfunga. Hebu inua sasa imani yako, nifuatishe kwa maneno mafupi kabisa. Fuatishe tu kwa maneno mafupi, sema: Ee Bwana Yesu, niko mbele zako muda huu na saa hii. Bwana Yesu, ninaomba toba na msamaha. Yamkini ni mimi mwenyewe nilisababisha tumbo likafungwa la uzao, kwa sababu ni mimi mwenyewe. Yamkini ni ndugu, jamaa na marafiki walitoa sadaka za fedha na sadaka za damu, wakafunga tumbo langu, wakafunga kiuno changu. Bwana Yesu, kwa huruma yako naomba unisamehe na unirehemu, unitakase kabisa kwa damu yako takatifu. Bwana Yesu, tume sasa damu yako takatifu yende kwenye kila madhabahu zote ambazo zilitolewa sadaka, wakatamka na maneno, wakatamka na maneno, wakatamka na jina. Kwa damu yako Yesu, damu yako Yesu iende ikaondoe kabisa kila hati za mashtaka. Ninazifuta kwa damu Yesu, ninazifuta kwa damu Yesu, ninazifuta kwa damu Yesu. Ni katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu ali hai. Asante Yesu, sifa kwako Yesu. Baba, katika jina la Yesu nawaleta watumishi wako hawa sasa.
Baba, na wakabidhi mikononi mwako. Yupo mama mmoja anapitia changamoto, tumbo limefungwa. Namleta baba mmoja, yamkini kiuno kimefungwa. Baba, kwa neno lako ambalo umetuahidia ya kwamba hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako. Baba, nasimama sasa kwa neno hili. Ninaenda kinyume na kila roho yote iliyofunga watumishi wako. Naenda kinyume na kila utawala wote wa kishetani. Naenda kinyume na kila utawala wote kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaondoa kila magano yote. Ninafuta kila agano lote lililosimama kwa mama huyo. Ninafuta kila agano lote lililosimama kwa binti, kwa kijana huyo. Ninafuta kila agano lote lililosimama kwa baba huyo. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo. Haijalishi kuna kafara, haijalishi kuna kafara zilizotolewa, lakini ninachojua tu ipo damu ya Yesu Kristo. Ninachojua tu ipo damu ya Yesu Kristo. Ni damu ya ushindi. Ninaituma sasa hiyo damu Yesu ikafute na kuondoa, ikafute na kuondoa kila chochote kilichoshikilia tumbo, kilichoshikilia kiuno. Baba, ninakifuta na kuondoa uhalali wao, ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Baba, nasimama mbele zako, nasimama kikamilifu. Nasimama mbele zako e Bwana, kwa kuwa umeniita kuifanya kazi yako kwa ubora, kwa ufanisi na kwa kiwango cha juu. Baba, nasimama mbele zako kama mwana wa ufalme wa mbinguni. Ninamtangaza sasa kwa mashetani yote. Shetani, sikia, pamoja na mawakala zako mliofunga tumbo la mama huyo. Ninatamka sasa kwa mamlaka ya jina takatifu la Yesu, hilo tumbo la mama huyo likafunguliwe sasa, likafunguliwe sasa, likafunguliwe sasa, likafunguliwe sasa. Haijalishi mlifunga kiuno cha baba huyo, natamka kwa mamlaka ya jina takatifu la Yesu, hicho kiuno kikafunguliwe, hicho kiuno kikafunguliwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana anaposema anamaanisha hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba, hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa. Ninakataa hizo roho za utasa, hizo roho za kuharibu mimba, hizo roho za utasa. Ninaenda kinyume sasa. Ninakamata silaha za mbinguni, ninakamata silaha za mbinguni, ninakamata silaha za mbinguni. Kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Baba, nakamata hizo silaha za mbinguni, ninakamata rungu la Bwana. Wewe u rungu langu na silaha zangu za vita. Kwa wewe nitavunja vunja mataifa, kwa wewe nitaharibu falme. Kwa rungu la Bwana likawavunje vunje, likaharibu kila falme zote za kishetani zilizofunga tumbo la mama huyo, zilizofunga kiuno cha baba huyo. Kuanzia sasa kila kifungo ninakipasua, hicho kifungo cha utasa power kikuachilie sasa, kikuachilie sasa, kikuachilie sasa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Haijalishi ni ndugu jamaa na marafiki, haijalishi ni baba, haijalishi ni mama, haijalishi ni shangazi, haijalishi kaka dada, walifunga tumbo lako, walifunga kiuno chako, naamuru sasa wakiachilie, naamuru sasa wakiachilie katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, wakiachilie, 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 wakiachilie katika jina la Yesu Kristo, ni katika jina la Yesu Kristo, ni katika jina la Yesu Kristo. Na tukipasue kifungo, na tukipasue vifungo vyao, na tupie mbele nasi kamba zao Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai, ninapasua hicho kifungo chochote, kifungo chochote kilichoachiliwa kwa mama huyo, kwa mama huyo, hicho kifungo cha utasa ninakipasua, hizo roho za utasa ninapasua katika jina la La Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai, katika jina la Yesu Kristo ninaenda kinyume na kila utawala, utawala mapepo, utawala mapepo, utawala majini, ninaenda kinyume. Muda huna sai Bwana, muda huna sai Bwana. Haijalishi, haijalishi majini gani yanayokunywa damu, majini gani yanayokunywa damu. Oh, katika jina la Yesu Kristo, wanaozuia, wanaozuia, wanaozuia uzao, wanaoharibu, wanaoharibu, wanaoharibu mfumo wa uzazi, kuanzia sasa, kuanzia sasa ninaachilia moto, ninaachilia moto kwenye tumbo la mama huyo, ninaachilia moto, ninaachilia moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Mtakatifu, moto wa Mtakatifu. Haijalishi, haijalishi ni Zamiati, ni Zamiati na Ashurati, Zamiati na Ashurati, na kila pepo lote linaloharibu mfumo wa uzazi, linaloharibu mfumo wa uzazi, nalipua kwa moto, nalipua kwa moto, nalipua kwa moto, ni katika jina la Yesu Kristo. Lazima machirie, lazima kuachirie, lazima kuachirie, lazima kuachirie, lazima kuachirie. Yes, na mimi na moto, na mimi na moto, na mimi na moto kwenye tumbo, kwenye tumbo, kwenye tumbo, kwenye tumbo, na mimi na moto, moto wa Mtakatifu, moto wa Mtakatifu, moto wa Mtakatifu, unatembea moto, unatembea moto, unatembea moto, watake wasitake, lazima kuachilie, lazima kuachilie, lazima kuachilie. Na hilo agano lao nalivunja, hilo agano la kuwa machilia, hilo agano, hilo agano nalivunja kwa mamlaka ya jina takatifu la Yesu, la jina takatifu la Yesu. Haijalishi walisoma haya, walisoma haya, wakatamka, wakatamka na jina lako, wakatoa na sadaka za fedha, wakatoa na sadaka za damu. Haijalishi ni damu za njiwa, haijalishi ni damu za kuku, haijalishi ni damu za mbuzi, za kondoo, damu za ng'ombe, damu za ngamia, damu za watu. Oh, lakini ninachojua tu mimi, ipo damu Yesu Kristo, ipo damu Yesu Kristo, ipo damu Yesu Kristo. Bwana anaposema na maanisha, nao wakamshinda kwa damu na kondoo. Ninamimina damu Yesu kwenye tumbo la mama huyo, na mimina damu Yesu kwenye kiuno cha baba huyo, na mimina damu Yesu, na mimina damu Yesu kwenye mfumo wa uzazi, kwenye mfumo wa uzazi, na mimina damu Yesu, na mimina damu Yesu, na mimina damu Yesu, ikawe tindikali, ikawe moto, ikawe moto, ikawe moto, ikawe moto. Kila majoka yote, kila majoka yote, utawala majoka na ulipua kwa moto, na ulipua kwa moto, na ulipua kwa moto, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Ni katika jina la Yesu Kristo. Majira ya Bwana, majira ya Bwana yanapotimia, hakuna anayeweza kuzuia, hakuna anayeweza kuzuia, hakuna anayeweza kuzuia. Majira ya Bwana yakatimia, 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 yakatimia kwa mke wake Manoa akapata mtoto. Oh, majira ya Bwana yalipotimia, yalipotimia, yalipotimia kwa Elizabeti alipata mtoto. Oh, majira ya Bwana yalipotimia kwa Sarai alipata mtoto. Majira ya Bwana yalipotimia kwa Hana alipata mtoto. Nami Bwana ninasimama sasa, ninasimama kama mtumishi wako muda huu na Bwana, ninaamuru sasa, ninaamuru sasa tumbo la mama huyo likafunguke, kiuno cha baba huyo kikafunguke, kila kizuizi, kila zuio linalozuia, linalozuia liondoke sasa, liondoke sasa, liondoke sasa. Na kamata silaha za mbinguni, na kamata upanga, upanga wa Roho Mtakatifu. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, ni kali kuliko upanga wao wote ukatao kweli. Naamuru sasa, fyeka, fyeka madui, fyeka, fyeka madui, kila roho yote, roho ya utasa, fyeka, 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 kila pepo lote linaloharibu mimba, power nalipua, power naangamiza, power naangamiza. Yes, majoka, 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 na kamata nyundo ya Bwana. Ninakamata nyundo ya Bwana, ninakamata nyundo ya Bwana inayovunja vipande vipande, inayovunja vipande vipande. Yesu, nyundo ya Bwana, nyundo ya Bwana, nyundo ya Bwana inapiga, inapiga, inapiga na kuwavunja vunja, na kuwavunja vunja kila roho yote inayokuzuia, inayokuzuia. Oh, rika shaka taka seki sika rika ndara mo rika shekete. Yesu alifunga, walifunga, walifunga na wakazika, na wakazika kokote kule waliko kufungia, kokote kule waliko kushikilia. Ninaachilia moto radi, ninaachilia moto radi, ninaachilia moto radi. Haijalishi walikufunga, walikufunga kupitia nguo, kupitia nguo. Rika shaka taka siki rika ndara mo rika shekete. Ninapasua moto radi, moto radi kokote kule Kokote kule walikokufunga, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Oh, haijalishi walikufunga kupitia damu, kupitia damu, kupitia damu ya siku, kupitia damu ya siku. Rika shakataka sikisika, rika ndara mo, rika shekete. Kuanzia muda huu, hilo agano, hilo agano, hilo agano waliokuwa wamelifanya, waliokuwa wamelifanya, nalivunja. Power, ukafunguliwe, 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 ukafunguliwe. Yes, wapo walinzi, wapo walinzi, haijalishi majini gani, majini maimuna wanaoshikilia, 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 majini maimuna, majini maimuna wanaoshikilia hicho kifungo, hicho kifungo, wapigwe, wapigwe, wapigwe. Power, lazima kuachilie, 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 lazima kuachilie. Oh, katika jina la Yesu Kristo, watake wasitake, lazima kuachilie. Majira ya Bwana yanapotimia, hakuna anayeweza kuzuia, hakuna anayeweza kuzuia. Majira ya Bwana yanapotimia, hakuna anayeweza kuzuia, anayeweza kuzuia, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru sasa majira ya Bwana yatimie kwa mama huyo, yatimie kwa mama huyo, yatimie kwa baba huyo. Oh, haijalishi, haijalishi waliita majina yote, lakini leo Bwana anabadilisha, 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 anabadilisha. Rika shaka taka sikirika ndara mo rika shekete. Oh, rika shakata rika ndara mo rika shekete. Ipo nguvu ya Bwana, ipo nguvu ya Bwana, ipo nguvu ya Bwana, ipo nguvu ya Bwana. Ndio, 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 ndio. Yes, kuna wengine, kuna wengine, kuna wengine walifungwa kupitia nguo ya ndani, kupitia nguo ya ndani, kupitia nguo ya ndani. Bwana anaenda kufungua, anaenda kufungua, anaenda kufungua hawa walinzi wasimamizi. Power, walipiwa wote. Power, wanakuachilia, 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 wanakuachilia katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Lazima, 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 lazima kuachilie, lazima kuachilie, lazima kuachilie. Oh, adui alichungulia, alichungulia akajua ya kwamba oh, watoto wanaozaliwa ni watoto ambao watakuwa ni viongozi wakubwa, watakuwa ni viongozi wakubwa, watakuwa ni watumishi wa Bwana. Oh, na ndio maana adui akazuia, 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 akazuia. Ninaamuru sasa, lazima achilie, lazima achilie, lazima achilie, lazima achilie, lazima achilie. Majira ya Bwana yanapotimia, hakuna anayeweza kuzuia. Bwana akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Bwana anapokuwa upande wetu, hakuna aliye juu yetu. Rika shaka taka sikirika. Piga walinzi, piga walinzi, piga walinzi, piga walinzi. Ndio, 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 hawa walinzi, hawa walinzi, hawa walinzi, hawa walinzi, hawa walinzi, hawa walinzi, lazima kuachilie. Lazima kuachilie, lazima kuachilie, lazima kuachilie, lazima achilie, lazima kuachilie, lazima kuachilie. Watake wasitake, hawa walinzi achia moto, na achia moto kwenye tumbo, kwenye tumbo, kwenye tumbo, kwenye tumbo. Na mimina moto, na mimina moto, tumbo la uzazi, tumbo la uzazi, tumbo la uzazi, na mimina moto, moto wa Mtakatifu, moto wa Mtakatifu. Mungu wetu ni moto, Mungu wetu ni moto, ni moto lao, ni moto lao. Yesu, naamuru sasa, moto shuke sasa, moto shuke sasa, moto shuke sasa, moto shuke sasa. Kokote kule walikokuwa wamekufunga, iwe walikufunga, walikufunga kizazi, walikufunga kizazi, wakaficha, wakaficha. Kuna wengine walitafuna, walitafuna kizazi. Naamuru lazima kitapike, naamuru lazima kitapike, naamuru lazima kitapike. Watake wasitake, lazima kiachilie, lazima kiachilie, lazima kiachilie, lazima kiachilie, lazima kiachilie. Rika shaka taka siki. Yesu, moto kashuka moto, moto kashuka moto, moto kashuka moto, moto kashuka moto, ukateketeza sadaka, ukateketeza kuni, ukateketeza mawe, ukateketeza mavumbi, ukalamba maji. Oh, kama uliweza kuteketeza mawe, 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 mawe yakateketea, mawe yakateketea. Oh, hata sasa Yesu yu hai, hata sasa Yesu yu hai, hata sasa Yesu yu hai. Lazima kuachilie, lazima kuachilie, lazima kuachilie hicho kifungo nakipasua, hicho kifungo nakipasua katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nuru ing'ao gizani, wala giza haitaliweza, wala giza haitaliweza. Ndio, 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 ndio. Nuru ya Bwana ingia, inaingia kwenye tumbo, inaingia kwenye tumbo, kwenye tumbo la mama moja, kwenye tumbo la mama moja. Yes, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nuru ya Bwana inaingia, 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 inaingia tumbo, inaingia tumbo, inaingia kwenye tumbo la uzazi, inaingia kwenye tumbo la uzazi, inaondoa kila giza, inaondoa kila giza, inaondoa kila giza katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Oh, hilo tumbo, hilo tumbo, hilo tumbo lazima liachilie, lazima liachilie, lazima kuachilie, lazima kuachilie, lazima Kuachilie. Yes, ni moto, ni moto, ni moto. Unapenya moto, unapenya moto, unapenya moto, unapenya moto, unapenya moto. Yes, ni moto, ni moto. Mungu wetu ni moto, ni moto lao, ni moto lao, ni moto lao, ni moto lao. Kokote kule walikokuwa wamekufunga, naamuru sasa kuachilie, naamuru kuachilie hicho kifungo na kipasua, kifungo cha utasa na kipasua, kifungo cha kuharibu na pasua katika jina la Yesu Kristo. Kila roho yote inayoharibu mimba na pasua, na pasua, power ikuachilie, power ikuachilie katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kokote kule walikokuwa wamekufunga, haijalishi chini ya bahari, bahari gani, bahari gani, iwe bahari nyeusi, kokote kule walikokuwa wamekufunga, lazima kuachilie power. Lazima kuachilie, lazima kuachilie, lazima kuachilie, lazima kuachilie. Iwe bahari ya kwanza, bahari ya pili, bahari ya tatu, bahari ya nne, bahari ya tano, bahari ya sita, bahari ya saba. Power ni moto wa radi, unaenda, unaenda moto wa radi, unaenda moto wa radi. Natamka sasa, natamka sasa, uachiliwe, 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 ufunguliwe, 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 uwe huru, uwe huru, uwe huru, uwe huru, uwe huru. Power, uwe huru, uwe huru, uachiliwe. Yes, ni moto wa radi, moto wa radi, unaenda kokote kule, iwe chini, chini, chini ya ziwa, chini ya ziwa, haijalishi chini gani, haijalishi ni ziwa gani, haijalishi ni ziwa gani, iwe ziwa Victoria, oh, ziwa Tanganyika, haijalishi mtoni, haijalishi mtoni, kokote kule walikokuwa wamekufunga, kwenye mapango, kwenye makaburi, haijalishi walizika, wakafunga, wakafunga, iwe kwenye vibuyu, kwenye vyungu, kwenye miti mikubwa. Oh, naamuru sasa, naamuru sasa, moto wa radi ukapasue, pasue, ukapasue, pasue. Power, lazima uachiliwe, lazima uachiliwe, lazima uachiliwe. Hicho kifungo, hicho kifungo, hicho kifungo, hicho kifungo kikuachilie, kikuachilie, kikuachilie. Power, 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 power. Ndio. Unafunguliwa. Unafunguliwa. Haijalishi ni wengi wana nguvu zisizotimilifu, lakini hata hivyo watakatwa, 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 watakatwa. Ndio, ndio, ndio. Lazima kuachilie, lazima kuachilie. Watake wasitake, watake wasitake. Hii ni oda kutoka mbinguni, ni oda kutoka mbinguni. Majira ya Bwana yanapotimia, majira ya Bwana yanapotimia, hakuna anayeweza kuzuia, hakuna anayeweza kuzuia. Majira ya Bwana yanapotimia, hakuna anayeweza kuzuia. Na amuru sasa uachiliwe huru, na amuru sasa uachiliwe huru. Power, pokea uhuru wako, power, pokea uhuru wako katika jina la Yesu Kristo. Mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Nami natangaza sasa, upokee huru kamili, upokee kufunguliwa, upokee kuwekwa huru. Power, power katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu ali hai. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, Bwana anarejesha tena, anarejesha tena, anarejesha tena, anarejesha tena uzao, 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 uzao watoto wa kiume na uzao watoto wa kike. Anarejesha tena, anarejesha tena, anarejesha tena. Nitawarejeshea ile miaka mliyopoteza, iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na tununtu, iliyoliwa na madumadu. Bwana anarejesha, Bwana anarejesha. Yesu, pokea uzao sasa. Uzao watoto wa kiume pokea. Pokea uzao watoto wa kiume. Pokea uzao watoto wa kiume. Pokea uzao watoto wa kike. Pokea huo uzao, huo uzao, huo uzao. Power, power, power. Bwana anaposema anamaanisha. Bwana anaposema anamaanisha. Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako. Baba, achilia nguvu yako sasa kwa neno lako hili likatimie kwa mama huyu, kwa neno lako hili likatimie kwa baba huyu, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu ali hai. Baba, achilia ulinzi wako, funike kwa damu ya Yesu Kristo, ukawalinde, ukawatunze, ukawapiganie, ukawe na afya njema na mwili. Baba, ukapate kujitukuza kwa watumishi wako, na wewe Mungu ukapate kutukuzwa, ni katika jina takatifu la Yesu. Baba, nimeomba na kuamini, na kila mwenye pumzi naseme amina. Basi wewe ambaye umefuatilia haya maombi, tumeomba ni maombi ya kufungua tumbo la uzao. Naamini kabisa Bwana amekufungua na anaendelea Kukufungua. Basi ni kuombe, endelea kuomba mara kwa mara, endelea kuomba kwa sababu neno la Mungu nasema kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya wakuu wa giza na juu ya pepo wabaya. Kwa hiyo basi endelea kuomba, endelea kumsihi Bwana kupitia maombi, lakini kama utapata changamoto yote, basi tupigie kwenye namba zetu, nasi tutakuhudumia, tutakusaidia kulingana na maelekezo utakayotupa. Lakini pia Bwana wa majeshi ataona namna ya kuweza kusaidia zaidi. Basi nikusii endelea kufuatilia kwenye chaneli yetu ya Mikono ya Kristo, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, comment, lakini pia washirikishe na wenzako, ndugu jamaa na marafiki, ili waweze kufunguliwa na kuwekwa huru. Tunapopata baraka za Mungu tunashirikishana, ili basi Mungu aendelee kutukuzwa na sisi Mungu aweze kututumia sawasawa na alivyokusudia. Basi nikutakie kila la heri. Ulikuwa na mtumishi wa Mungu Francis Mabina. Hadi wakati mwingine palipo majaliwa. Bye bye.